Na naamini kwamba mko salama na kama jinsi na sisi tuko salama. Na siku ya leo ni siku ambayo tunakuja kuangalia game ya Kalembelembe na Mponela FC, na hapa niko na mheshimiwa bwana, jambo. Salama. Ya, kwa niaba ya wale ambao tufuatilia, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Milonja.
Hassan Milonja. Naona kabisa na wewe umekuja kuangalia game. Eske kwa jinsi unavyoona game ya leo unaona aje?
Wewe tutakupiga makofi wewe. Unanijua mie?
Mpira wa siku ya leo, Waswahili huwa wanasema mpira ni dakika 90.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tumekuja siku ya leo kuja kuangalia mpira. Tunasubiria dakika 90 zikiisha, basi tuone nani ataibuka mshindi.
Oh, yaani unasema kwamba mpira una dakika 90 eti eh?
90 ndio.
Lakini wewe ni mshabiki, kwa siku ya leo ni mshabiki wa timu gani?
Mimi kwa leo siko mshabiki wa timu yoyote ile. Nakuja hapa niangalie yule ambaye atacheza vizuri na ambaye atawina, basi nitashabikia huyo huyo.
Ndio, asante sana. Kama jinsi ulivyomsikia huyu ni mheshimiwa, tuliona kwamba kabla hatujaingia, kama jinsi unavyoona, hii ndio ground tunataka kwenda kuelekea, na sasa tutakwenda kupata mengi huko mahali ambapo tunakwenda kuangalia mpira. Asante sana, Mungu akubariki sana. Asante sana. Yaani hapa ninaingia kuangalia game ya Kalembelembe na Mponela FC. Kama jinsi unavyoona tuko kwenye queue bwana. Ndio kawaida. Hii ndio kawaida, hii ndio kawaida. Lakini
Ndio.
Foto ya mishibwa
mimi nakuona uko salama kabisa.
Niko salama.
bino.
Kweli.
Foto teleo.
Ndio, niko
Okay, hapa
ndio.
ete lakini wala ambao tuko
Ndio.
Oshiko mwafu.
Lameck TV wanataka kufahamu unaitwa nani?
Bolo ndemelacho ya tubu hapana no abeti flash.
Mimi naitwa John Welomutonga Waenda.
Tonga waenda.
The big agent in the camp.
In the camp.
Yeah.
Okay. Sasa bwana, matokeo ikoje hapa?
Hapa tunapigwa goli moja na Mponela.
Mnapigwa nyinyi wa nani mnapigwa?
Kalembelembe FC.
Na aliwafunga anaitwa nani?
Oloingela kamera no.
Niliona tu goli sijui ni machewa.
Na kulingana na jinsi unavyoona mchezo, mna matumaini ya kukomboa?
Ndio, na tutaongeza.
Mtaongeza
Mechi itaisha 3-1.
3-1.
Yeah.
Atakaye kufunga goli la kwanza kwa Kalembelembe ni nani?
Wanje.
Wanje.
Yeah.
Goli la pili Goli la tatu Njema.
Pogba. Njema.
Mbona Njema shatoka?
Bado yupo.
Bado yupo.
Namba 2.
Okay.
Ameshakombolewa.
Na unaambia nini mashabiki wenzako? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki ambao wako mahali hapa tayari washakuingia magoli.
Mimi naona washabiki wa mingi hapa ni wa Mponela.
Unaambia nini?
Ukisema Mponela wanasema TPT. Ila tutagomboa na tutaongeza.
Unasema nikisema Mponela nasema TPT.
TPT ndio inacheza hapo bwana.
TPT.
Eske mtaweza kufunga kidole mmoja ambaye ni wa TPT hapo?
Huyu.
Bwana, hebu kwanza Bwana wa TPT subiri, subiri.
Nani? Ngoja bwana, wewe vipi? Msemaji wa TPT yuko hapa.
Msemaji wa TPT. Nimeshasikia kuna fununu hapa wanasema kwamba msemaji wa TPT yupo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza na wewe nitatafutisha huyo msemaji wa TPT.
Ndio. Ndio, utafute Sango. Sango ndio msemaji wa TPT.
Msemaji wa TPT yupo. Anitafute mimi.
Ala huyu.
Msemaji wa TPT ndio huyo hapa.
Sango wa nini?
Ndio.
Wana ongea utumbo tu.
Ila anasema hivi, Kalembelembe ni timu kubwa kambini. Ndio tutakomboa na tutaongeza.
Hatutakataa. Matokeo ndio tunasubiria.
Mtagomboana, mtaongeza.
Kuna matumaini hayo.
Okay, asante sana, matumaini ndio ambayo sisi tunataka.
Ndio. Asante sana baba.
Bwana, uko vipi? Uko
Lameck TV, tuko pamoja.
Haya, wewe umeenda wewe. Ongea ukweli basi, utakufa na nini?
Mimi nilikuwa mbali, yani nilikuwepo lakini ile mambo ya penalty.
Ulikuwepo lakini. Nani kashika mpira kauweka kwa pani?
Kama sijui kama alikuwa nani.
Wewe kwanza.
Bwana. Okay, bwana, asante sana ndugu yetu. Lakini acha tena turudie kwa sababu kuna wale ambao wanatufuatilia kwenye Lameck TV, wangekufahamu tena unaitwa nani tena?
Nashukuru ndugu yangu. Hamna tabu. Mimi naitwa Zaikolzi Kakozi Mambo.
Kakozi mambo. Baba yake alikuwa apenda nyama sana.
Mimi baba yangu ni Mongali, lakini mimi ni shabiki wa TPT la Mweko. Wala. Ukisikia Mweko yani ni mwili. Mwili wenye kujawa na furaha. Ina maana hata nife leo, wengine wanasema hivi mweko wa maana tata, ina maana mwili wa mama na
Kwa mama na baba. Kwa mama na baba.
shabiki wa Kalembelembe amemalizia sita mengi.
Wewe tayari ushahojiwa, umeshaondoka.
Okay. Tunataka tumalizie na wewe. Kwa hiyo kwani eske mwewe hamjakuwa na maandalizi ya game kulingana na jinsi mnavyojipanga kama vile TPT hamja
Yeah, shukrani. Sisi tuna maandalizi tosha. Lakini kufuatana kama sisi, unaona Kalembelembe inavuma kama hapa kama vile timu ya Wabondo. Na sisi wenyewe TPT ni Wabondo. Sasa kwa hiyo challenge kwa Wabondo kwa Wabondo inaleta tafaruki. Ndio maana hata tukiwaandikia karatasi leo nakwambia tarehe ngapi leo? 16.
16 ni leo 16
Ya, sijajichanganya. Ina maana tarehe 16 leo tukiandikia Kalembelembe pepa waje tukutane nao uwanjani hapa.
Ndugu yangu, hawaonekani hata mtaani.
Bwana
Waite, si huyu, si mashabiki wapo, waje.
kweli.
Waje, waje, si wapo, waje.
Bwana wanakusikia bwana.
Waje na wahitaji waje.
Wanakusikia bwana. Wanakusikia.
Waje ndugu yangu.
Mashabiki wa Kalembelembe na wengine wako Ulaya wanakusikia hivi bwana.
Nasema waje, najua hii inaenda ulimwenguni. Kama wako tayari masapota wa ulimwenguni, tuseme Ulaya, watumie kale nani TPT pepa waone kama wataifesi. Amna kufesi TPT ndugu yangu. Tumeacha kwa sababu sisi wote ni Wabondo, tunaongea lugha moja, ole vile ole sawa.
Hivi okay, hivi kiongozi wa TPT leo anaitwa nani?
TPT anaitwa Mama Samia.
Mama Samia. Mama Samia.
Mama Samia ndo yuko kambini. Bado Ulaya hatutasema Ulaya.
Mama Samia ni unajua kama nimezungumza naye.
Ah, unamjua Mama Samia?
Nimezungumza naye.
Nashukuru, shukrani sana.
Lakini Mama Samia labda ni rais.
Sio rais, sio rais, sio rais.
Ah, sio sawa.
Tunachoongelea.
Mimi namuona kuna dada mmoja hivi mzima.
Sasa ndio tunachoongelea.
Anaitwa Paula, mtoto mdogo kibiti.
Eh bwana, kwa hiyo bwana, mimi bwana. Mimi mshabiki wa timu gani huyu?
Mimi TPT,
TPT
Wewe TPT.
mimi msemaji.
mwili yeah.
Na wewe TPT. Wengine kama wapi?
Aje, aje atuonyeshe.
Wewe msemaji wa TPT. Wa TPT. Yeye msemaji wa TPT.
Ah, unaona TPT umeshinda ndugu yangu.
Semaji wa TPT ndio huyo hapo.
Hao wote wanafiki.
Semaji wa TPT tunayemuona.
Jamani wa Kalembelembe mpo?
Hatutaki tupige. Ona, ona,
Mpo.
Wewe Mike.
unaona?
Wako ngoja kwanza. Mimi
Eh bwana.
Wana wako wakorofi sana hawa, nimekwambia.
naomba niongee kidogo na jamaa. Naomba niongee nao kidogo.
Wakorofi ndugu yangu, ndio maana tunawaachia.
Hebu niwekee kwanza.
Eh bwana, eh bwana, eh bwana. Mimi naona kama hapa niko naongea na mashabiki sasa wa TPT.
Niweke.
Yeah.
Na kwa hiyo tunataka tufuatilie tu kwenye kipindi kile ya pili ambacho kinataka kuanza, na kwa sasa nitakwenda kuwaletea ingine ambayo inaitwa next video. Asante sana.
Kiukweli mimi hiyo haina shaka. Mimi kwa sasa hivi mimi ni damu Mponela.
Wewe ni damu Mponela.
Mimi damu Mponela kwa sasa hivi.
Yaani una support Mponela.
Na support Mponela ili waifunge Kalembelembe.
Kwa nini?
Okay. Cha kwanza mimi ni dabi. Hao ni wapinzani wangu. Na mpinzani wako lazima mtakie njaa. Mimi namtakia njaa mwenzangu.
Adui njaa mjomba.
Aumie.
Okay, hebu niambie, mlishawahi kucheza na Kalembelembe mara ngapi na Kalembelembe ishapiga mara ngapi?
Okay, sisi tuna historia ya kucheza nao wa jamaa. Cha kwanza walivyo ni wauni kwanza moja.
Kwa Kalembelembe ni wauni.
Alafu pili hawaelewi mpira. Tatu wanataka fujo. Wanapokuwa wapo kwenye mpira, cha kwanza wanaleta vurugu kwa kugombanisha wachezaji wetu. Cha pili wanapopata pesa, kwa sababu tunajua kweli Kalembelembe wana kidogo chao.
Ni timu
Wana disenti, hawana hela, wana disenti.
wana Vicente.
Ni wana disenti, hawana hela.
Wanawazidi?
Kiukweli wanatuzidi kwa sababu wana disenti.
Sawa.
Sisi disenti hatuna.
Ndio.
Ila kwa sasa hivi nimekuhakikishia bwana mtangazaji ya kwamba leo Mponela atashinda mechi hii.
Unanihakikishia mimi ya kwamba leo Mponela atashinda mechi hii. Kwa jinsi unavyoona itakuwa ngapi ngapi?
Hapa moja imeisha hii. Hii ngoma imeisha.
Ngoma imeisha hivi.
Ngoma imeisha hii.
Yaani hivi hata Kalembelembe haitagomboa.
Hii ngoma imeisha mtangazaji, ngoma imeisha.
Yaani itaisha 1-0.
Mtu atoki hapa.
1-0.
Nasema hivi hapa ngoma itoki.
Naongeza itakuwa mbili.
Nasema hii ni moja, ngoma imeisha hapo.
Mponela ipigi mbili, huwa inawapiga moja kwa bila.
Ni moja tu mtangazaji.
Basi.
Moja imeisha.
Mponela ipigi mbili, ikiongeza mbili ina maana hapo tuna mashaka.
Hii moja imeisha hii.
Yaani unamaanisha kusema kwamba
Kalembelembe kisawazisha wakawa 1-1, hapo tuna mashaka. Lakini Mponela huwa inapiga Kalembelembe hii.
moja tu basi.
Wanarekodi mechi tatu wanapigwa 1-0, 1-0, 1-0. Kalembelembe ikajirejea, ikapiga 3-1. Kwa sasa tena tunaona matokeo yale yale, ina maana 1-0 Mponela umeongoza kwa sababu mechi inalala. Yaani Kalembelembe hapa tayari.
Bwana, asante sana, unachambua vizuri sana.
Mpira umeisha huo.
Mimi nawashukuru sana.
Asante
Nawashukuru
Shukrani ndugu
sana.
sana
yangu.
Kwa jina naitwa Selman Alfani, ndio jina langu maarufu mwana wa Nguli.
na mwana wa Ngolo. Bwana,
Kwa hiyo nashukuru sana bwana mtangazaji kutuoji, na nina uhakika kwamba ngome imeisha, ila ndugu zangu wasije wakaleta vurugu, kwa sababu tunawajua ndugu zetu Wabembe ni watu wenye vurugu.
nashukuru sana.
Yeah.
Wakubali matokeo. Mpira sio vita, mpira sio ya kwamba eti nimechukua mtoto wa mtu. Mpira ni mpira, ni burudani, ni furaha na furaha.
Na mpira sio kama wewe sote ni Wabembe tuwe washabiki wa Kalembelembe.
Tuwe hiyo haiwezekani.
Kwa sababu kuna wachezaji ambao hawapo Wabembe wenye wanacheza kwenye Kalembelembe. Sasa tofauti zinakujaje?
Hiyo
Sisi tukishabikia kama Wabembe wanaona kama vile sisi tunakuwa kero, sisi sio Wabembe.
Sasa unawaambia nini hawa? Unawaambia nini?
Nawaambiaje mpira hii?
Hebu waambie, wape message, waambie.
Nawaambiaje? Unaona mechi kama hii sio sisi sio wachewa mle.
sio vita.
Lakini sio vita mpira. Sisi TPT ni dabi, Kalembelembe TPT ni dabi. Lakini kwenye Kalembelembe kuna Wachewa, kuna Warundi, kuna Wanyarwanda sote ni wamoja. Lakini kwenye mechi hii tunakuja kama vile watu wa supporter wa timu fulani. Lakini Kalembelembe mna shida hii moja. Sura yangu hii mkiiona mtasema hiyo si mbembe yule. Hawezi akashabikia timu tofauti tofauti na Kalembelembe.
Ndio walivyo.
Hiyo ni tofauti ndugu yangu. Unaona? Hata kule Barcelona kule kuna watu ambao wanashabikia timu ambayo sio ya Barcelona.
Na watu wanakaa mtaa mmoja, nyumba moja, chumba kimoja.
Watu wanakaa mtaa mmoja, nyumba moja, baba na mtoto wanapigana kwenye mechi ndugu yangu. Kwa hiyo tuache umimi. Ndio.
Na wewe asante sana.
Yaani message yangu tuache umimi.
Unaambia nini wewe?
Mimi kwa ushauri wangu nimewaambia ndugu zangu Wabembe wa Kalembelembe, labda nimekosea kwanza, samahani kwa kutaja Wabembe. Naomba niwaambie wa Kalembelembe ya kwamba mkubali matokeo, ngoma imeshaisha. Hii game imeisha hii. Ngoma mtu achomoki hapa baba. Hapo umeisha. Hii ngoma inaitwa ngoma ilali. Aishi mpaka ishe. Hii hapa inaitwa mkono uosha hii.
Yaani Kalembelembe napigwa hapa.
Hii inaitwa mkono uosha. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri wa ndugu zangu wa Kalembelembe, kubalia matokeo, laleni kwa furaha, basi ila mpira umeisha. Moja hiyo imeisha.
Bwana mpira hujaisha. Mpira hujaisha. Kumbuka mpira hujaisha.
Mimi
Mpira haujaisha.
bwana mtangazaji, mimi naweza kuhakikisheni ya kwamba mpira umeisha. Hawa jamaa wachomoi.
Bwana,
Kalembelembe haichomoi.
dakika 90 nitakutafuta bwana.
Lakini naomba niulize kitu kimoja kwanza.
Nitakutafuta.
Kipa unamwonaje? Ule kipa unamwonaje?
Ule kipa.
Unamwonaje wewe?
Kalembelembe imeshamtoboa ule.
Mimi nimeuliza swali tu, umemwonaje?
Mimi namuona tu ni bonge tu amevimba.
Na jinsi alivyo yule, ule ukuta ule. Ule ukuta mtu atoki pale. Pale mtu atoki. Mtu atoki pale. Bwana hapa mwambieni Kalembelembe bwana, laleni kwa furaha.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo bwana,
Mkubali matokeo, lakini moja hiyo imeisha.
hapa niko naongea na shabiki wa TPT la mweko wala sio mweko wa viimbo.
La mweko wala. Mweko wala. Hamna mtu anayekataa la jamani.
Asante sana, asante.
Hamna.
FC Ponela hapa mkambi. Ndio. Balisha lala. Balisha lala zamani. Analala, analala.
Unasema kweli?
Analala. Analala. Zamani hakuna nani.
Unasema je?
Analala, hana ya kusema.
Unakubaliana naye? Lakini sitapinga.
Analala.
Asubiri filimbi ya mwisho.
Kalembelembe analala.
Na ule ndio president wa mashabiki wa Kalembelembe.
Kalembelembe analala. Hapa appointment ni kufaino.
Au yule Kiswahili. Yaani goli moja.
Vile tutaiongeza ingine moya ku first time na ingine ku second.
Mtapiga tu goli moja. Mtaongeza. Unataka kumaanisha mwe mtapiga Kalembelembe goli 2 la 0.
2-0, 2-0, 2-0.
2-0.
2-0. Hakuna kitu.
Unasema kweli?
Hakuna.
Unasikia goli hata ingia.
Hakuna. Hakuna. Poto haiko hapa. Poto haiko hapa. Poto tulishabeba.
Bambie ndugu yangu.
Hii inabakia hapa ni ground. Na ground iko hivi. Ponela iko yulu, Kalembelembe iko chini. Juu apande inaomba anatafuta nani na poto haiko hapa. Poto inabakia moya.
Ingine iko wapi?
Ingine haiko.
Bwana, unasema ingine iko.
Poto ingine iko Mponela.
Yaani nyinyi mlitumikisha uchawi sana kwa juu mpiga tu nani Kalembelembe.
Ndio, mie ni magician mkubwa.
Kweli?
Juma poto irudie hapa ilikuwa na nitafuta.
Okay. Na unaambia nini mashabiki wa Kalembelembe leo hii?
Basi bale basi supporter basi jisumbue, balisha lala. Bakoke mai balale, baridi iko sana.
Bana, Kalembelembe kigomoa nitakutafuta.
Unitafute utaniona na nitakupatia soda.
Okay, asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
Ndio, ndio.
Asante sana. Guys, huyu ni shabiki mkubwa sana wa FC Mponela. Ana matumaini kusema kwamba leo Kalembelembe tayari haishalala kama vile unavyomsikia.
Alishalala.
Asante sana. Remember, this is Lameck TV, the voice that moves the world. Thank you so much. We love you.